Habari za jioni, karibuni sana Rufiji Delta Agriculture Input. Ni kampuni ambayo inashughulika na kilimo cha matunda na mboga mboga pamoja na maua. Rufiji Delta Agriculture Input tunapatikana manispaa ya Lindi, Tanzania, mtaa wa Ruaha. Ukija hapo unatukuta kilomita 4 kutoka barabara ya lami hadi lilipo shamba letu. Leo nilikuwa nataka niwaelezee jinsi gani tunafanya pruning baada ya mavuno off season. Ikisha mmea wetu unakuwa unajiandaa tena kwa ajili ya kuzaa tena. Hapa tunategemea season nyingine kati ya mwezi wa 8 na wa 9 tutaanza season mpya, kwa maana mimea yetu itaanza tena kutoa maua, na hiyo kwa sababu hatujafanya assisted kujaribu kuinduce maua ili yaweze kuzaa, lakini future tutafunga taa ili tuweze kuvuna throughout the year, kwa maana ya mwaka mzima tutakuwa tunavuna misimu minne. Maana misimu minne ukizungumzia mwaka mzima miezi mitatu mitatu, unakuta mwaka unakuwa umekamilika. Kwa hiyo sasa, ili mmea wetu uweze kujiandaa kwa ajili ya kutoa matunda yaliyokuwa bora na safi, inabidi lazima tufanye pruning, tupunguze haya matawi ili chakula kijae kwenye matawi yetu haya makuu, tuweze kupata matunda yaliyokuwa bora. Sambamba na hilo, tukipunguza hivi tunafanya circulation ya hewa inakuwa iko vizuri, mzunguko wa hewa, lakini pia kingine unapunguza hata wadudu, mwanga unakuwa unafika katika mche wako vizuri. Kwa hiyo zote hizo ni faida mojawapo za pruning. Kwa hiyo tunapunguza matawi kama unavyoona, haya matawi yameshajiotea, tunayapunguza ili mmea wetu uweze kufanya vizuri kama jinsi unavyoona hivi. Njoo waonyeshe vizuri huko haya matawi ambayo tunayatoa. Unaona haya matawi ambayo tunayatoa, tunapunguza haya matawi, na haya matawi unaweza kuyatumia kama mbegu. Kwa hiyo ukiacha akikaa muda kwa wingi sana yanapunguza ubora. Tunda linaweza likazaliwa hapa likawa tunda ambalo halina afya, kwa maana tunahitaji tunda lenye uzito mkubwa kuanzia gramu ya 5 kwenda juu. Sasa ukishaacha haya yaliyokuwa mengi, huwezi kupata tunda ambalo lina ubora ambao unatakiwa. Kwa hiyo sasa, ili kupata tunda lenye ubora, tufanye pruning. Tuna prune. Tukisha prune, unaona kama hivi hapa tumeanza kupalilia. Kwa hiyo kitachofuata hapa tunaweka sasa, tunaweka samadi. Samadi tunaweka na kwa sababu sasa hizi tunaelekea kwenye msimu wa kiangazi, tutaweka samadi na mulching ili kuweza kutunza unyevu. Unaona haya yote tunayatoa kwa maana yanakula tu chakula, sisi hatuyataki tena. Haya hatuyataki, yanakula tu chakula.